Na mkutano mkubwa.
Mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Bartimayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa anaketi kando ya njia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi ninasema tunaongelea kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na kwa nini tunaongelea hiyo somo? Tukasema amri kuu ya Yesu kabla hajapaa mbinguni, maneno ya mwisho tunaweza kuitwa kwa Kiswahili yetu wosia. Unajua wosia ni kitu ya maana kupita kila kitu. Mtu akisema hii nyumba napatia fulani, hii shamba napatia fulani, hii kitu na hii kitu itakuwa ya mtu fulani. Hii ni maneno ya mwisho ya Yesu anaongea kabla hajapaa mbinguni. Katika Mathayo 28:19 akawaambia wanafunzi wake, enendeni duniani kote mkawafanye watu kuwa wanani?
Mataifa.
Na Yesu hakuwatuma wanafunzi wake waende duniani kufanya watu wa Kristo. Alituma wanafunzi wake waende dunia nzima wawafanye watu wote kuwa wanani? Wanafunzi. Kwa hivyo kitu tunahitaji kufunzwa ni vipi mimi nitakuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa Biblia mahali natoka kusoma katika kitabu ya Karani Marko, Marko anaandika kuhusu habari ya Yesu. Lakini anapoongelea kuhusu habari ya Yesu, nampenda Marko kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Marko ni kati ya wanafunzi wale wa kwanza Yesu aliwaitaita wakina Petro, Filipo. Marko alikuwa mmoja wa wale walioitwa mapema, na jina yake alikuwa anaitwa Yohana Marko. Na unajua ushahidi mzuri kwa Biblia inakuwa na mambo mbili, hata kotini. Ukisoma Yohana 22, kitabu ya Ufunuo 22, Yohana anasema ni mimi Yohana niliona na kusikia haya mambo, ndio nafanya nini? Na yashuhudia. Kwa hiyo ushahidi sahihi inakuwa na vitu ngapi? Mbili: kuona na kufanya nini? Na kusikia. Hata mahakamani ukiwa shahidi unapoitwa na hakimu akikuuliza wewe ni shahidi, asema ndio, elezea. Unaeleza, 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 unaeleza. Mwisho wa kueleza, hakimu atakuuliza swali ndogo. Anakuuliza haya mambo unashuhudia, uliona au ulifanya nini? Ulisikia. Ukisema ulisikia, wanaandika ushahidi usio na nguvu. Ukisema uliona na kusikia, ni ushahidi na nini? Sasa makanisa mara mingi inavunjika na habari ya kusikia. Lakini kama mtu anataka kuwa Mkristo mzuri, anashuhudia kitu amefanya nini? Na kitu amefanya nini? Na kama unataka kuwa mwongo na usikuwe baraka katika ufalme wa Mungu, tembea na habari ya kitu ulisikia lakini hukufanya nini? Hakuona.